Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekuja tena na mada maalumu hasa inayohusu siku yetu ya Ijumaa. Kama kichwa cha habari kinavyosema hapo, neno moja hili litamke sana siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasamehe madhambi yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi katika riziki zako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa izza iliyokuwa kubwa sana ukidumu na kulitamka neno hili moja siku moja hii ya siku ya leo hii ya Ijumaa. Ndugu yangu, Ijumaa ni siku moja tukufu sana. Hata kiyama huenda katika siku hii ya Ijumaa. Kiyama Ijumaa ndo siku ambayo aliumbwa baba yetu Adam alayhi salam. Ijumaa ndio siku alioingizwa peponi baba yetu Adam alayhi salam, Ijumaa. Kwa hiyo ina mambo mengi sana siku hii tukufu kabisa ya Ijumaa. Sasa leo tunakuja kukuletea neno moja ambalo hili dumu nalo sana katika siku ya leo ya Ijumaa. Na kabla kulieleza neno gani hilo lenyewe, twende kwanza nitoe taarifa matangazo, na kisha baada ya hapo insha Allah tuingie katika neno gani ambalo kwamba leo tutakwenda kulizungumza linalohusiana na siku hii ya Ijumaa. Tangazo langu ni moja tu. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanahitaji kitabu kile cha dua ambayo tumekieleza kwamba kitabu hiki tumekitengeneza kwa mtindo wa PDF, kinapatikana kwa njia ya WhatsApp. Kinaitwa Silaha 50 za Muislamu katika Dunia. Kwa hiyo anayekitaka, mwanzo kilikuwa ni shilingi 10,000, lakini watu wengi walikuwa wanaleta maombi kwamba tuna shilingi 5,000, tuna shilingi 5,000. Basi tumetoa ofa hii ya siku tatu kuanzia jana tarehe 8, leo tarehe 9 mpaka mwisho kesho tarehe 10. Bi maana ukiwa na shilingi 5,000 yako basi kitabu hiki utakipata biidhnillahi taala. Lakini kuanzia Jumapili basi inakuwa kiasi kile cha shilingi 10,000. Kwa hiyo ukikitaka basi tuma na pesa yako katika namba hii ya 0793 052 052. Ni Vodacom hiyo. Ukituma kiasi hicho basi unatumia kitabu moja kwa moja unakipata, na unaweza kusoma kwa njia kwenye WhatsApp humo, ama ukakitoa ikawa kitabu kama kitabu na ukasoma kwa njia kama ya kitabu. Kwa hiyo nafikiri tangazo hili mmelielewa vizuri sana. Baada ya hapo insha Allah tuendelee na maudhui ya leo ambayo tunakwenda kuzungumza neno moja Muislam dumu nalo na liseme sana katika siku hii ya Ijumaa. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza atakusahilishia mambo yako. Hii ni sababu ya kufutiwa dhambi, ni sababu ya kupata neema. Na wallahi lazim, kwa mtu anayetaka izza katika dunia, utukufu, kwa mtu yani ina mambo mengi sana ili neno. Sasa leo kaa makini sana na wewe uweze kulichukua na uweze kulisema. Dumu nalo sana katika siku kama hii ya leo ya Ijumaa, neno hili ambalo kwamba na kwenda kukutajia hapa muda si mrefu uweze kulishika na uweze kwenda kulifanyia kazi biidhnillahi taala. Chukua pen na karatasi sasa, twende nikutajie neno hili. Neno lenyewe ndugu yangu ni as-salatu ala nabi, ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi leo hapa nitakupa sigha tatu, nitakupa matamko matatu ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chagua katika haya unataka, nakupa yale ambayo yako mepesi. Kuna mengine yanakuwa na mzunguko mkubwa sana. Mimi nataka nikupe yale matatu mepesi, yakamate haya matatu, basi moja wapo katika haya yatumie. Mswalie sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku ya Ijumaa kama leo. Wallahi lazima ina faida kubwa sana, lakini kwa macho ya kawaida hivi huwezi kuona, ila wanaona, wanafahamu wale ambao wenye kuyafanya mara kwa mara, wale ambao wanajua umuhimu wake na wanajua faida yake kwa kumswalia Mtume Muhammad katika siku kama leo ya Ijumaa. Twende nikupe hizi sigha tatu sasa.
Ya mwanzo kabisa utasoma hii hapa, hii inaitwa Salatu al-Fatihi. Salatu al-Fatihi. Hii ni swala ya Mtume ya kufungua bana. Hii inafungua milango iliyofungwa, milango ya riziki, milango ya kheri, kila kitu inakwenda inafungua kidumu na kuisoma swala hii. Inasema hivi: Allahumma salli ala Muhammad al-Fatihi lima ughlika wal khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila sirati mustaqim wal hadi ila sirati al-mustaqim wal hadi ila sirati al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-habibi al-mahbub shafi'i al-ilmi wal mufarrija al-kurbi au al-kalbi. Unaisema hiyo mara ngapi? Mara 70. Narudia tena swala hii ili yule ambaye hajaelewa basi aweze kuishika na aweze kuikamata ndani ya siku kama hii ya leo ya Ijumaa inshallah. Inapendeza Muislamu akaifanya sana swala hii. Narudia tena. Hii inasema hivi, narudia tena. Inasema Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih lima ukhlika wal khatimi lima sabaqa nasirul haqq bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa midada haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Narudia tena mara ya tatu. Narudia tena mara ngapi? Mara tatu. Inasema Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih lima ukhliqa wal khatimi lima sabaqa nasirul haqq bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Hiyo ni ya mwanzo. Hiyo ni ya mwanzo. Ya pili utasoma salati Ibrahimia. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Hiyo ni ya pili. Narudia tena hiyo. Narudia tena hiyo. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Hiyo ni ngapi? Ya pili. Ya tatu, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Hii ni nyepesi sana. Hii ni nyepesi sana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tamka haya maneno, iwe ile ya mwanzo, iwe ile ya pili, ama iwe hii ya tatu. Jitahidi sana kwa siku kama ya leo ya Ijumaa, itamke angalau mara 4000. Itamke mara 4000. Wallahi ukipata mara 4000 kwa siku ya Ijumaa kama hii, wallahi ladhimu ina faida kubwa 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 sana. Unakwenda kufungua milango yako ya riziki, unakwenda kufungua milango yako ya kheri, unakwenda kuondosha maradhi, unakwenda kuondosha hasadi, unakwenda kuondosha kijicho, unakwenda kuondosha kila kilichokuwa baya kwa hii swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hasa ikithirisha sana katika siku ya Ijumaa kama hii ambayo tuliyokuwa nayo. Insha Allah, na imani umeikamata na umeishika, cha msingi tunaenda kaifanye kazi biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.